Ni ziara ya Katibu Mkuu Wizara ya Maji Mhandisi Anthony Sanga kusikiliza kero za wananchi kuhusu upatikanaji wa maji katika Halmashauri ya Wilaya ya Kongwa, akiwa na mwenyeji wake Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Job Ndugai, ambaye pia ni mbunge wa halmashauri hiyo. Spika wa Bunge anaanza kwa kuwakumbusha wananchi kuhusu ahadi ya serikali ya kutatua kero za maji.
Tuliomba kura kama wagombea wa Chama cha Mapinduzi, na kwa niaba ya Mheshimiwa Rais baadhi yetu tulikuja tukaomba kura tatu ya Mheshimiwa Rais, ya mbunge na ya diwani, na tunashukuru mmechagua Chama cha Mapinduzi, asanteni sana. Tulipokuja hapa mlitupatia deni moja tu, mkasema matatizo mnayo mengi, lakini la kwanza maji. Jamani, uongo au nimesahau? Sasa tumekuja na mgeni, yeye ndio katibu mkuu wa Wizara ya Maji, yaani mtendaji mkuu wa nchi nzima ya Tanzania. Jamani, hivi wa nchi nzima ya Tanzania anakuja Suguta, si jambo la kupiga makofi?
Hatimaye unafika muda wa wananchi kusema ya moyoni kuhusu kero ya maji katika kijiji cha Suguta wilayani Kongwa.
Wana kijiji wa Suguta hususan akina mama na watoto wanapata shida sana ya kufuata maji, kujitwisha ndoo kutoka kijiji cha jirani cha Mkoroma. Ni mbali sana. Kuna mlima, kwa sababu wageni hamwezi mkafika, kuna mlima mkubwa kweli. Kwa hiyo wanajitwisha ndoo kichwani kutoka kule mpaka Suguta. Tunaomba sana serikali ituonee huruma sisi wana kijiji cha Suguta. Asanteni sana.
Sengine unashindwa hata kwenda kliniki, maana hasa atakuhudumieje mhudumu, hali uliyokuwa nayo ni ngumu. Maji unapoenda kule wanakwambia bado tunauza kwanza. Wewe mwenye kadumu kamoja umesimama pembeni mpaka usubiri wauze mabodi wamalize ndio uchote. Jamani.
Ziara inaendelea na sasa Katibu Mkuu Wizara ya Maji Mhandisi Anthony Sanga anatembelea ujenzi wa tenki la maji, na hapa meneja wa RUWASA ana haya ya kusema.
Mheshimiwa Katibu Mkuu, ni kwamba mradi huu umefikia asilimia 92 na huduma ya maji sasa imeanza kutolewa. Kazi zilizobakia ni hizi finishing work kwenye tenki mpaka rangi, lakini vile vile pale sehemu ambayo tulipanga kukutana na wananchi ndipo ambapo kisima cha maji kipo, tutakiona. Kuna ofisi ya maji ya tunaita CBU source, lakini pamoja na choo chake na pump house iko pale. Vile vile kwenye mradi huu tuliweza kupita umeme kwa umbali wa kilomita 1.2 pamoja na kufunga transformer pale kwenye kisima.
Na hizi ni shukrani za Mheshimiwa Job Ndugai kwa serikali.
Sisi zaidi ni kutoa shukrani tu kwa kweli. Kutoa shukrani kwa mradi huu. Tumalize ili tusonge mbele. Baadhi ya miradi kama hii imekuwa ikikaa muda mrefu sana. Mpaka wananchi sasa wanafika mahali pa kukata tamaa.
Na ziara hii inaishia katika kijiji cha Ndurugumi ambapo Katibu Mkuu Mhandisi Anthony Sanga pia anasikiliza kero na maoni ya wananchi.
Kijiji cha Ndurugumi tuna shida ya maji, sio kwamba hatuna kabisa. Maji yaliyopo hayatoshelezi kulingana na population ya watu, tumeshazaliana sana.
Hakika ziara hii imeleta matumaini kwa wakazi wa wilaya ya Kongwa, na Katibu Mkuu anahitimisha ziara yake kwa kuahidi kutatua kero na changamoto za upatikanaji wa huduma ya maji katika halmashauri hii.
Ya kazi kubwa ambayo ilani imeelekeza itekelezwe ni kuondoa kero za wananchi. Mheshimiwa Rais wakati anazunguka alikumbana pia na hii kero ya maji na akatutuma sisi kama wasaidizi wake tuhakikishe tunaiondoa kero hii. Kwa kuja kwangu hapa ni maelekezo ya Mheshimiwa Spika, tumeongea wiki iliyopita, na kwa kweli wakati anaongea kuhusu Kongwa alikuwa anapaongelea hapa Ndurugumi. Leo tumetembelea jimbo la Kongwa kwa mwaliko wa mbunge wa Kongwa Mheshimiwa Job Ndugai mbunge, Na spika wetu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kimsingi tumefanya ziara, tumetembea kama vijiji vinne na tumejionea hali ya upatikanaji wa maji, na kama ambavyo tumeona kuna changamoto bado ya maji katika wilaya ya Kongwa au jimbo hili la Kongwa. Tumetoa ahadi na bahati nzuri ahadi hizi zinatekelezeka na zingine zinaanza tarehe Jumatatu kwa maana ya wiki ijayo katika kile kijiji cha Suguti kama ambavyo tumeongea pale. Kazi za ujenzi wa mradi wa maji katika kijiji cha Suguti utaanza haraka iwezekanavyo kuanzia Jumatatu, na mradi ule nimeelekeza ujengwe ndani ya miezi miwili. Lakini pia katika kijiji cha Ndugurumi kama nitakuwa nimepatia jina, tumetaja pia kwamba tutajenga mradi wa milioni 910 ambao utajengwa ndani ya miezi mitatu, na mradi huu nimeelekeza kwamba uanze ndani ya kipindi cha siku 14 na utajenga vituo vya kuchotea maji zaidi ya 20, na kimsingi hata tanki kubwa litajengwa pale la lita 300,000, na wananchi wa vijiji hivi ambavyo nimevitaja na vinginevyo pia watapata maji. Kwa tu niseme serikali ya awamu ya tano na maneno machache tu, sababu hata tukiongea maneno mengi kimsingi ni utekelezaji. Kwa wiki hii kabla haijaisha, ndani ya siku 7 serikali italeta jumla ya shilingi milioni 400 kwa jimbo la Kongwa, kwa maana milioni 200 katika kijiji cha Suguti na milioni 200 katika kijiji cha Ndugurumi. Lengo ni kuhakikisha kwamba kazi ndani ya kipindi cha wiki mbili zinaanza za uchimbaji wa mitaro na ulazaji wa mabomba sambamba na ujenzi wa vyanzo pamoja na kuyasambaza maji kwa wananchi. Kwa hiyo mimi naamini baada ya miradi kukamilika na mingine ambayo Mheshimiwa Ndugai mbunge wetu ameiomba, tumewaelekeza watu wangu ndani ya wiki mbili waletee mpango kazi, kwa sababu inawezekana tusitekeleze na kukamilisha ndani ya muda mfupi, lakini vijiji vingine ambavyo vitaja, vijiji vyote ambavyo vitaja tutaviwekea mpango kazi. Naamini katika hii miaka miwili, mwaka huu wa 2020 kwenda 21 na 21 kwenda 22, tunaamini jimbo la Kongwa tatizo la maji litakuwa ni historia.